Tunataka kuweka nguvu na tunataka kwanza kupea heshima kubwa kwa magavana ambayo wamekuja kuwa nasi siku ya leo. Si jambo la kawaida kuweza kukutana na magavanas na MP na senators pamoja, lakini Mungu ametusaidia tumeweza kufaulu kwa kuweza kukutana pamoja na kuwa na mafikirio ambayo inapelekana pamoja. Ningesema hivi kwa sababu sehemu zingine 47 counties wanakutana na deputy president. Na jambo hili ni la muhimu sana, na nyinyi watu wa media muiangazie sana. Sio sehemu nyingi kwa uchaguzi ambao umekuja na mwingine umekuweko kwa watu regions kukutana na kuweza kuwa na mapendekezo ya mipangilio yao. Sio nyingi. This is very unique. Na tunashukuru kwa sababu ya leadership ambayo tuko nayo ya Rift Valley na kujiweka pamoja na kuzungumza. Na ninakubaliana na governor vile amesema hapa, hatutaki kuassume ati our candidate Deputy President Ruto ati akiingia anajua shida zetu zote. I agree and we have agreed, all of us here. He will be very busy looking the whole Kenya na outside even Kenya, investment na kila kitu yote. Kwa hivyo lazima tujipange ili na sisi tukue na mpangilio wetu. Watoto wengine wakija kumuona, hata si watu wa Rift Valley tunamuona, tunapendekeza nini mambo yetu. Na msisahau hata mambo ya amani tumeyazungumzia sana, kwa sababu hatuwezi kukubali baada ya mwaka 5 kunakuwa mzukazuko. Hiyo tumekataa. Tutakaa na amani na kupendana. Saa hii hata wale wanajaribu kuja kuincite Rift Valley, Mkalenjin anajiuliza ninakuwa incited nipigane na nani? Mkikuwa anajiuliza ninakuwa incited nipigane na nani? Mluhya iko huko the same, Mjaluo iko huko the same. So this thing is so good for us. Na msione ni sisi peke yetu. After this tunaenda mashinani, kila mjumbe, kila governor tutaenda kushirikiana kwa mashinani ili tupate views kutoka kwa watu, ili tukikuja kutana kwa hiyo kamati imechaguliwa watu 14, tutakuwa tuna present mambo yetu na pendekezo zetu vile tutakuwa namna gani, na tunahakikishia watu wa Rift Valley, nikiwa mmoja ambaye niko huko, sisi Rift Valley tutakaa kwa amani na hakuna mtu atatuletea mambo ya incitement. Sisi tumechoka na hiyo, tumeokoka, tuko mbele kabisa. Tutaongoza katika 47 counties kuweka amani na kuweka uchaguzi wa haki na ukweli. Hiyo tuko tayari kabisa. Na kama vile mnajua sisi tuko kwa hustler. Deputy President is our candidate. So we must be very disciplined. We must work with other counties kwa sababu si ndio tuna mtoto ambaye anaenda kuoa. Na mtoto akienda kuoa lazima tuende kwa heshima. Tunaheshimu wengine kaunti zingine na hao hatuheshimu, tumepeana sehemu zingine, lakini sasa tuna mtoto. Lazima tumchunge aweze kutuongoza. And we are happy kwa yeye kusikiza every county anasikiza. Wafugaji anasikiza, kabila zote anawasikiza. Na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo ningesema tumeungana pamoja kwa kukubaliana hiyo mambo ambayo imezungumziwa siku ya leo ni ya maana na tutaendelea kuzungumzia hiyo. Asante sana na Mungu awabariki. Asante sana.